Kilichomponza Aviola msimu huu ni mdomo wake. Baada ya kutamka hadharani kwamba anacheza mechi za Yanga, sisi Yanga tukajiuliza, anachezaje mechi zetu? Anacheza kivipi? Ana nguvu gani huyu wa kusimama na kusema kwamba anacheza mechi za Yanga? Anajiamini nini? Kiburi chake ni kipi Aviola? Pale na sisi tukaweka mguu chini, tukakubaliana kwamba ukiwa, wanasema Waswahili, ukiwa mvuvi wa pweza tunakutana wapi? Mwambani. Sasa mwisho wa msimu umefika. Furaha yetu Yanga sio tu kuchukua ubingwa, furaha yetu pia ni kumwona Aviola akaondoka patupu. Hiyo ni furaha yetu kubwa ambayo wanayanga tuko nayo. Kuna furaha ya kuchukua ubingwa, alafu kuna furaha ya kumwona Aviola ameondoka mikono mitupu. Na nimewaibia siri, lini, siku gani Yanga tuliketi chini tukaweka dhamira, sasa leo tukubaliane huyu Aviola aondoke mikono mitupu msimu huu? Kwa sababu unapojitangaza hadharani kwamba wewe unacheza mechi za Yanga, maana yake wewe una msuli wa kuisumbua klabu hii kubwa na kongwe Afrika Mashariki na Kati. Maana yake wewe uko tayari kwa mapambano. Na sisi tukasema sawa, kama kuna kitu Yanga hatujawahi kukihofia ni mapambano, acha twende katikati tukapambane. Na mwisho wa msimu mshindi amejulikana naye. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana Aviola na watu wake wote kwa ubabaishaji ambao wameuleta msimu huu, kuhakikisha wameongeza nao chachu na flavor ya ushindani kwenye ligi. Sasa kutoka jana ambako tumechukua ubingwa, swali ambalo wanayanga walikuwa wakijiuliza, tunaanza lini sherehe za ubingwa? Ndio swali kubwa ambalo wanayanga wamekuwa wakilitumia. Lakini pasina kusahau, wanayanga wenzangu, hapa sio mwisho. Hapa sio mwisho msimu huu. Tarehe 29 tutakuwa na mechi nyingine ambayo ni fainali ambayo itafanyika Zanzibar. Tutacheza na Singida Black Stars. Kwa hiyo tukawa tunatafakuri pale, tuweke msondo sasa hivi au tusubiri tumalize mambo yote kwa pamoja? Tukawa tupo kwenye tafakuri, na tafakuri hii ikatupelekea kwenye makubaliano yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tutalifanya kama wanayanga, jambo la kwanza ambalo tutalifanya kama wanayanga ni kumshukuru Mungu kwa kidogo alichotupa na kumuomba zaidi, kwa sababu wanasema wenye hekima zaidi kwenye mambo ya dini, asiyeshukuru na kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Kwa hiyo kwanza tushukuru kwa kidogo ambacho tumekipata, alafu tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye kushukuru na kuomba, hapo kwenye kushukuru na kuomba tukakubaliana tufanye jambo moja siku ya kesho, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na hilo jambo tutalifanya makao makuu ya klabu hapa hapa. Na jambo hilo tutalifanya tukiongozwa na baraza letu la wazee wa klabu, kwa sababu tutahitaji pia dua ya shukrani, lakini pia tutahitaji dua ya kuelekea mchezo wa fainali wa CRDB dhidi ya Singida Black Stars. Ni jambo gani ambalo tutalifanya siku ya kesho hapo makao makuu asubuhi na mapema? Kesho tutaweka historia klabu ya Yanga Afrika hapa, tutakunywa supu ya ngamia. Kesho tutaangusha ngamia hapa. Tumeshakunywa supu ya ng'ombe, tumeshakunywa supu ya pweza, sasa kesho tutaangusha supu ya ngamia hapa makao makuu ya klabu. Mnavyosikia ngamia jamani, angekuja kusimama hapa ingetulazimu tutoboe hii ili aenee. Ni dude la maana kweli kweli. Kwa hiyo tutamchinja, alafu wazee watatuongozea dua kwanza ya shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo alichotujalia msimu huu, ubingwa huu wa kwanza wa ligi. Lakini la pili, tumuombe sasa Mwenyezi Mungu atupeleke sasa kwenye maandalizi ya sherehe kubwa ya kutwaa uchampioni wa ligi kuu na CRDB kwa jumla. Sisi tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo kesho kuna shughuli mbili zitafanyika hapa. Shughuli ya kwanza, ngamia ataanguka. Mnaona kama utani, ngamia ataanguka kesho hapa inshallah. Alafu tutafanya dua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya, alafu tutakwenda kuomba dua Mwenyezi Mungu atujalie tukauchukue na ubingwa mwingine kule Zanzibar. Kwa nukta hiyo niwakaribishe sasa wanachama wa Yanga wote kesho makao makuu, asubuhi na mapema, asubuhi na mapema saa 1 tuwe hapa yaumul Jumaa kesho hapa mapema tuwe hapa wote wanachama wa Yanga ambao mtanisikia, tuje tunywe supu ya ngamia. Jamani, ngamia na utamu wake. Tuje tunywe supu ya ngamia kesho hapa makao makuu ya klabu. Leo waandishi ambao mtapata nafasi, tutaongozana na nyie mkashuhudie ngamia wetu na maandalizi yake ya kuchinjwa. Yule ngamia achinjwi tu hivi hivi kama wataka kuchinja kuku. Ngamia na maandalizi yake, pigwe dua kidogo mpaka akae chini ndio kisu kiingie. Kwa hiyo mtakapokuwa na nafasi tutawapeleka leo. Sio mkasema ah, nyama hii sio, tutawapeleka na nyie mkashuhudie nyama akianguka kwa ajili ya wanayanga kesho kuja hapa kunywa supu. Hili jambo la supu na Yanga ndugu zangu liko hivi. Yaani jambo la supu na Yanga ni hivi. Kwa sababu supu asili yake ni mkono. Alipokula mkono wa Viola ndio ikawa supu ya kwanza kunywea hapa makao makuu. Kwa hiyo tumekubaliana supu na Yanga ziende sambamba. Kwa hiyo kesho kunayo supu ya ngamia hapa makao makuu. Mbali na mashabiki na wanachama wa Yanga ambao tumewaalika, mbali na mashabiki na wanachama wa Yanga ambao tumewaalika, tunafahamu ndugu zetu sasa hivi wapo kwenye msongo wa mawazo, wanapitia mazito kwelikweli, hawajui cha kushika, hawajui cha kufanya, yaani hawajui ni 2 au ni 22. Kwa hiyo tunawaalika pia ndugu zetu, kitaalamu ngamia anatibu maradhi hayo ya ini, kama una sumusumu mwilini hivi, ngamia supu yake inatibu hiyo. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wana stress sasa hivi pia kesho tunao makao makuu, jamani, mwambie tunawaomba waje hapa kwa ajili ya kunywa supu ya ngamia kwa pamoja. Ya ng'ombe ile walishakujaga, na hii ya ngamia tunaamini inshallah watakuja kwa pamoja, tufurahike nao.